Leo nakuletea top 10 ya mikoa 10 ambayo wakazi wake wana vipato vikubwa Tanzania. Yaani, hii ni mikoa 10 yenye watu wenye pesa nyingi kuliko mikoa mingine kutokana na kipato cha kila mkoa. Tunasema GDP per capita. Kama kawaida, namba 1 ni mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mujibu wa data, kila mkazi wa Dar es Salaam ana kipato cha takriban shilingi za Kitanzania 5,300,000, ambayo tuseme ingekuwa kila mkazi anaipata kwa mwaka mzima, basi anakuwa na uwiano wa kupata takriban shilingi 14,500 kila siku, jambo linalowafanya wakazi wa Dar es Salaam kuwa watu namba 1 wenye vipato vya juu zaidi kuliko mikoa mingine nchini Tanzania. Ikumbukwe mkoa wa Dar es Salaam unakadiriwa kuwa na kipato cha jumla, yani GDP, cha takriban shilingi za Kitanzania bilioni 28.5 kwa mujibu wa bei za mwaka 2020. Hivyo kwa mujibu wa takwimu hizi, Dar es Salaam ndicho kioo cha mikoa yote Tanzania kwenye takriban kila kitu. Kwa mfano, mkoa wenye watu wengi ni Dar es Salaam, mkoa unaoongoza kwa utajiri ni Dar es Salaam, mkoa unaoongoza watu wake kuwa na vipato vikubwa ni Dar es Salaam, mkoa wenye mzunguko mkubwa wa fedha ni Dar es Salaam, na hata ukitaka useme na kadhalika, basi Dar es Salaam itabaki kuwa juu. Namba 2. Namba 2 ni mkoa wa Iringa. Mkoa wa Iringa ni mkoa unaofanya maajabu makubwa kiuchumi nchini Tanzania, ambapo miaka ya nyuma Iringa ilikuwa miongoni mwa mikoa maskini Tanzania, ikiambatana na mikoa kama vile Kagera, Kigoma na Dodoma. Lakini mpaka tunavyozungumza hivi sasa, wakazi wa Iringa ni Watanzania namba 2 kuwa na vipato vikubwa Tanzania, kwa sababu kila mkazi wa Iringa anakadiriwa kuwa na kipato takriban shilingi za Kitanzania 4,400,000. Pole kwenu ambao mlikuwa mnaudharau mkoa wa Iringa. Watu wa Iringa ni watu namba 2 kwa vizuri mifukoni. Kumbuka, Iringa inakadiriwa kuwa na kipato cha GDP ya takriban shilingi za Kitanzania bilioni 4.8 kwa bei za mwaka 2020, na shughuli kubwa ambazo zinawaweka juu wakazi wa mkoa wa Iringa na kuwapa vipato vikubwa ni kilimo, kwa sababu zaidi ya asilimia 85 ya wakazi wa Iringa wanafanya kilimo cha vyakula vya biashara kama vile mahindi, viazi, maharage, karanga na alizeti. Kabla hujabisha, nenda Iringa ujionee mwenyewe. Namba tatu. Namba tatu ni mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya ni jiji miongoni mwa majiji 6 ya Tanzania, ukiwa na watu takriban 2,343,754 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, ambapo kila mkazi wa Mbeya anakadiriwa kuwa na kipato cha takriban shilingi za Kitanzania 3,800,000, hali inayowafanya wakazi wa Mbeya kuwa wakazi namba 3 kwa mikoa yenye watu wenye vipato vikubwa nchini Tanzania. Kumbuka, pato la jumla la mkoa wa Mbeya, yani GDP, inakadiriwa kuwa takriban shilingi bilioni 8 na milioni 900 kwa mujibu wa bei za mwaka 2020. Shughuli kubwa zinazowaboost wakazi wa Mbeya na kuwapa vipato vya juu ni kilimo cha mpunga, mahindi, viazi na karanga. Pole yako wewe ambaye unakibeza kilimo ukidhani kwamba wanaolima wanapoteza muda. Ukiambiwa kilimo ni uti wa mgongo wa taifa, hutaki kuamini. Wakazi wa Mbeya wako juu kwa sababu ya kilimo. Sasa wewe endelea kudharau kilimo, wenzako wanapeta. Namba 4. Mkoa namba 4 ni mkoa wa Ruvuma. Ruvuma ni mkoa ulioko nyanda za juu kusini, ukiwa na ukubwa wa takriban kilomita za mraba 63,669 na wakazi wapatao 1,848,754 Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Takwimu zinakadiria kwamba kila mkazi wa Ruvuma ana kipato cha takriban shilingi za Kitanzania 3,500,000, ambapo ingekuwa kiwango hiki kinatafutwa kwa mwaka mzima, basi ni sawa na kupata shilingi 9,500 kila siku kwa kila mkazi wa mkoa wa Ruvuma. Kumbuka pato la jumla yani GDP kwa mkoa wa Ruvuma ni takriban shilingi za Kitanzania bilioni 5.7 kwa bei za mwaka 2020. Namba 5. Mkoa namba 5 ni mkoa wa Kilimanjaro. Kilimanjaro ni mkoa ulioko kaskazini mwa Tanzania ukisheheni makabila kama vile Wachaga, Wapare, Wamaasai, Wataita, Wataveta, Wagweno na makabila mengine mengi. Inakadiriwa kuwa kila mkazi wa Kilimanjaro ana kipato cha takriban shilingi za Kitanzania 3,400,000, huku pato la jumla la mkoa wa Kilimanjaro ni GDP ya takriban shilingi za Kitanzania bilioni 6.6 kwa mujibu wa bei za mwaka 2020. Vyanzo vikuu vya pato la Kilimanjaro ni kilimo, utalii, ufugaji na uchimbaji wa madini. Kwa kuongezea, nahisi kila mtu anawajua Wachaga na Wapare linapokuja swala la pesa. Ndiyo maana Kilimanjaro ni mkoa namba 5 kwa wakazi wake kuwa vizuri mifukoni. Kilimanjaro ni mkoa namba 5 kwa watu wenye vipato vikubwa nchini Tanzania. Namba 6. Mkoa namba 6 ni mkoa wa Arusha. Arusha nalo ni jiji miongoni mwa majiji sita ya Tanzania likiwa na watu takriban 2,356,255 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, ambapo kila mkazi wa Arusha anakadiriwa kuwa na pato la takriban shilingi za Kitanzania 3,300,000, hali inayowafanya wakazi wa Arusha kuwa wakazi namba 6 kwa wakazi wa mikoa wenye vipato vikubwa Tanzania baada ya mikoa ya Dar es Salaam, Iringa, Mbeya, Ruvuma na Kilimanjaro. Huku vyanzo vikuu vya mapato ya mkoa wa Arusha ni utalii, kilimo, ufugaji na viwanda. Lakini pia natarajia vipato vya wakazi wa mkoa wa Arusha kuongezeka maradufu kutokana na uwepo wa mkuu wa mkoa mbunifu sana, mchangamfu na mchapakazi kuliko kawaida, si mwingine bali ni Mheshimiwa Paulo Christian Makonda. Hivyo basi, machalii ya ara sio kwamba ni wadudu tu, bali hata mifukoni wako vizuri. Mkoa namba 7 ni mkoa wa Njombe. Ukiachana na baridi kali iliyoko mkoani Njombe, mkoa wa Njombe wakazi wake sio haba. Mifukoni mwao inakadiriwa kuwa kila mkazi wa Njombe ana wastani wa kipato cha shilingi za Kitanzania 3,183,000. Njombe nayo ni kama Iringa, vyanzo vyake vikubwa vya mapato ni kilimo cha biashara na kilimo cha vyakula vya biashara kama vile mahindi, maharage, viazi, karanga na alizeti. Pia Njombe ni mkoa miongoni mwa mikoa yenye watu wachache Tanzania, ambapo Njombe ina watu wapatao 889,946 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Mkoa wa Njombe ni wachache ndio, lakini mifukoni mwao kumejaa tele. Namba 8. Mkoa namba 8 ni mkoa wa Lindi. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, mkoa wa Lindi una jumla ya wakazi wapatao 1,194,028, wanaume wakiwa 582,120, huku wanawake wakiwa 611,908, ambapo kila mkazi wa Lindi anakadiriwa kuwa na pato la takriban shilingi za Kitanzania 2,885,000, hali inayowafanya wakazi hawa wa Lindi kuwa wakazi namba 8 kuwa na vipato vikubwa Tanzania.
Huku vyanzo vyao vikuu vya kipato mkoani Lindi ni kilimo, uvuvi, madini na misitu. Na hapa narudia tena, kama wewe ni Mtanzania na bado unakibeza na kukidharau kilimo, ndugu yangu, pole sana. Endelea kukidharau kilimo huku ukisubiria kuliwa kekundu. Namba 9. Namba 9 ni mkoa wa Tanga. Kama ulidhani Tanga kazi yao ni mapenzi na mahaba, unakosea. Ukiachilia mbali kwamba Tanga ni jiji, bado Tanga ni mkoa namba 9 wakazi wake kuwa na vipato vikubwa Tanzania, ambapo mkazi mmoja wa Tanga anakadiriwa kuwa na kipato cha takriban shilingi za Kitanzania milioni 2,844,000, huku pato la mkoa mzima yani GDP kwa bei za mwaka 2020 likiwa ni shilingi za Kitanzania bilioni 6 na milioni 965.6. Hivyo basi, Wasambaa, Wadigo, Wadengereko na watu wote wa Tanga sio kwamba ni watu wa uroda na mapenzi tu, bali hata pesa wanayo. Vyanzo vyao vikubwa vya kipato wakazi wa mkoa wa Tanga ni kilimo, uvuvi na biashara kutokana na uwepo wa bandari. Tanga sio mapenzi tu, bali Tanga hata pesa wanayo. Namba 10. Namba 10 ni mkoa wa Geita. Hapa najua kwamba watu mlitegemea kuisikia mikoa kama vile Mwanza, Shinyanga, Morogoro, Kagera, Dodoma na kadhalika kutokana na sababu zenu binafsi. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba takwimu hizi kuhusu pato la kila mtu mkoani kwake zinachukuliwa kwa kuangalia thamani ya bidhaa, huduma na uzalishaji wa mkoa ugawanye kwa watu walioko mkoa husika baada ya kipindi fulani cha muda. Hivyo kama mkoa wako una kipato kikubwa, mfano mkoa wa Mwanza wenye pato la takriban shilingi za Kitanzania bilioni 10 na milioni 957.9 kwa bei za mwaka 2020, usishangae kwa nini haupo kwenye orodha ya wakazi wenye vipato vikubwa. Maana yake ni kwamba mkoa una kipato kikubwa ndio, lakini wakazi wa mkoa ni wengi kuliko uwiano wa kipato cha mkoa. Mkoa wa Geita una kipato cha jumla takriban shilingi za Kitanzania bilioni 6 na milioni 669, huku kila mkazi wa Geita akikadiriwa kuwa na pato la takriban shilingi za Kitanzania milioni 2,739,000. Mkoa wa Geita vyanzo vyake vikubwa vya mapato ni kama vile madini, uvuvi, kilimo na biashara. Nikirejea hapa nitakuletea top 10 biashara ambazo zinaongoza kuwatajirisha watu. Hivyo ujiandae kama una mtaji. Tunapoelekea mwaka mpya, usisahau kusubscribe. Kama umeipenda like, lakini kama imekupendeza zaidi komenti hapo chini nami nitakujibu. Mimi ni Mishta Niwa. Bye bye.